Hello, habari zenu, karibuni sana vipenzi vyangu, nimewakumbuka sana, nimewamisi sana, mimi niko salama kabisa na pia namshukuru Mwenyezi Mungu. Leo nimewaletea darasa ambalo linahusiana na msumari. Mimi wanapenda kuita msumari, lakini wewe ita karafuu. Na imani hilo jina ni maarufu sana kwako na utaweza kuelewa kwa urahisi, lakini kama hujui kwa jina la karafuu, basi angalia kwa macho yako vizuri kulingana na sehemu uliopo. Kama upo Kenya, uko Burundi, uko sehemu yoyote ile, angalia vizuri kwa macho yako. Nenda sokoni, sehemu ambayo wanauza viungo, ama nenda supermarket, kawaonyeshe hiyo picha, screenshot, kawaonyeshe hiyo picha, basi watakwenda kukuonyesha hicho kiungo moja kwa moja ili uweze kutumia kulingana na maelezo ambayo nimetoa hapa. Nakwenda kufundisha jinsi ya kutumia karafuu kwenye ulimwengu wa kiroho, lakini pia kwenye masuala ya mapenzi. Kwa hiyo kaa na mimi hapa na uweze kunisikiliza kwa utulivu sana. Namba 1, karafuu itaweza kukusaidia wewe ambaye unapitia changamoto ya magomvi kwenye mji wako. Yani kama nyumba yako ina vurugu, ina ugomvi usioisha, mmejaribu kufanya sururu sehemu za hapa na pale, mna umejaribu kufanya kila kitu lakini ugomvi hauishi. Kitu ambacho unatakiwa kufanya, safisha nyumba yako vizuri. Hakikisha nyumba yako haikai na vitu ambavyo vimeharibika. Nikiwa na maana kuna vioo labda vimeharibika, kuna mji wako kuna nyaya zimeharibika, kuna viatu vimeharibika, kuna nguo zilishachanika utumi, kuna vyombo vilivyoharibika. Kila kitu kilichoharibika kwenye mji wako unaweza kukusanya, ama ambacho ukitumia unaweza kukusanya vizuri, ukachoma ama ukatoa mbali kabisa na mji wako. Na hivi vitu vilivyoharibika sio ndani ya nyumba yako tu, hata nje. Kama ni nyumba unamiliki nyumba yote, lakini kama umepanga basi angalia sehemu inayokuhusu tu, usije ukaanza kwenda kuingilia kwenye mipaka ya watu wengine nje, hawatakuelewa. Kwa hiyo ukishamaliza kufanya hivyo, utachukua kiasi kidogo sana, utaweka katika kitenzo chitenzo, ama utachukua tu kichungu, ama utachukua kitu chochote kile ambacho utakapoweka yale makaa ya moto, basi kile kitu kisiweze kuungua. Kwa hiyo utaweka mafu, utachukua kiasi kidogo, utatupia kwenye moto, utachota tu kidogo, utatupia juu ya moto. Ule moshi unapotoka, basi utazungusha kwenye mji wako, yani kona za mji wako, kama ni chumba, vyumba, ama kama ni nyumba, basi utazungusha huku ukizungumza maneno mazuri ya kuachilia vile vitu ambavyo vinawashikilia sana kwenye mji, kwa sababu nyumba ambayo haina upendo basi haiwezi kuwa na baraka kamwe. Chochote kile ambacho utakifanya hakiwezi kuwa na baraka. Kwa hiyo ule moshi unapotoka utakuwa unazidi kuongea, ongea, ongea, vuta pumzi yako vizuri, sema kabisa, naachilia magomvi, naachilia hasira kwenye mji wangu, naondosha hasira, hivyo yani zungumza vile vitu ambavyo unaona kabisa vimekubana wewe kwenye hiyo familia yako, basi utaanza kuona baraka kubwa sana ikitokea kwenye mji wako. Na ili zoezi ni vizuri kupendelea kufanya siku ya Jumamosi. Ni vizuri sana kama hili zoezi utalifanya hiyo siku ya Jumamosi, itakuwa ni vizuri sana. Kwa hiyo ni zawadi hiyo nimekupa kwa ambaye unateswa na hiyo shida ama changamoto. Nitakwenda kuelezea namba 2 kwa wewe ambaye unasumbuliwa sana, yani unasumbuliwa sana na watu wanakukalia kooni ama mtoto anakukalia kooni. Tunasema kwamba kuzushiwa maneno ama kusema ovyo. Inawezekana ikawa sehemu yote, kama mazingira unaoishi, kama kazini, kama sehemu yote ile, kuna namna fulani, labda ni kundi la watu ama ni mtu mmoja ambaye unafahamu, kuna namna fulani anakuwa anakuzushia maneno ya hapa na pale. Kwa hiyo mtindo ni ule ule, utaweka katika moto wako, utakaa utatulia chini na utasema, naachilia mimi fulani mzaliwa na fulani, naachilia watu. Yani kama ni mtu unamjua utasema wewe na una uhakika naye sasa. Kama huwajui ila unahisi kuna watu unasikia fununu za maneno ya watu, kwa utasema naachilia mwanaume na mwanamke yote ambaye anakwamisha maisha yangu, ananisema vibaya hivi na hivi na hivi na hivi na hivi, utazungumza kulingana na ile changamoto ambayo unapitia. Kitu kingine unaweza ukaitumia kama ulinzi, nikiwa na maana protection. Unaweza ukatumia ukachukua hata punje 3 ama 7 ukaweka kwenye warranty yako, ukawa unatembea nawe, itakusaidia ulinzi, lakini pia kukuvutia bahati nzuri. Maana kama vitu vibaya vitakaa mbali nawe, ina maana kuna namna fulani utapata bahati nzuri. Hiyo unayochukua ikusaidie. Kama wewe utaona hizo sekta umeweka vizuri, utashare na wenzako pia waweze kujifunza kitu kingine. Unaweza ukatumia pia hata sehemu yako ya biashara pia unaweza ukaenda ukatumia kama imefunga, unaweza ukatumia kwa muundo kusafisha vizuri, kupanga na kuchoma, unaweza ukatumia. Pia unaweza kutumia kwenye upande wa Biashara kama mvuto, kama kinywa chako hakisikilizwi, chukua kiasi kidogo, changanya na asali, nuia vile ambavyo wewe unataka. Kama unataka kwenda kuzungumza na mtu akusikilize, kama ni kwenye masuala ya biashara unataka wateja wakusikilize, wachukue bidhaa zako sawa. Kama kuna mtu yote ambaye unaongea naye hakusikilizi, kama wewe kinywa chako ni cha kukataliwa, chochote kile ambacho ukiongea watu wanakudharau hawakusikii, tumia. Changanya kidogo na asali, sema nataka kinywa changu kipendwe, niwe na kauli moja, nitakapoongea na mwanamke yote na mwanaume yote anisikilize. Kwa hiyo kama ni bosi wako tu utamtaja, yani unahitaji labda tu ni bosi wako kuzungumza naye akupe kitu fulani, utazungumza ama utasema matakwa yako, ama tunasema utanuia kumhusu yeye. Kama ni watu, pointi ni ile ile, wanaume, wanawake. Kama ni mume wako utataja jina lake, kama ni mke wako utataja jina, kama ni rafiki yako, kama ni sehemu fulani unakwenda, basi utatumia leo wanawake, wanaume. Kwa hiyo hapa inatakiwa utumie akili yako, na unapozungumza inatakiwa uwe na utulivu na ujue nini unafanya. Hapo utapata mafanikio ya haraka sana. Njia nyingine unaweza kutumia kwenye swala la mapenzi. Tafuta kopo ambalo litakuwa ni la glasi, liwe zito kopo kama yale tunaita jaa. Unaweza kaingia Google hapo kaandika jaa, utaona makopo. Mara nyingi waga yanatunziwa vitu mbalimbali, wanatunzia asali, wanatumia makopo tu ambayo yanakuwa glasi, ama jagi lolote linaweza likawa la glasi ama la udongo, ni sawa tu. Chochote utakachopata kati ya hivyo vitu nilivyosema. Kwa wewe ambaye kwa wewe mtoto ambaye unahisi una maji mengi sana sehemu zako za siri kupitiliza, unajisikia vibaya, lakini pia unakosa hamu ya kufanya mapenzi, unanuka, yani unajisikia kabisa kwamba mimi nanuka, yani kuna harufu fulani huielewi ndani ya uke wako. Kuna harufu ya asili ya mwanamke, lakini kuna harufu fulani ambayo unakuwa unaisikia tofauti, labda inanuka kama kitu kilichooza ama inanuka samaki samaki. Kuna namna fulani unakuwa hujisikii vizuri, alafu hamu ya mapenzi unafu hujawahi sifiwa, hujamsikia hata baba wako akilia akipiga kelele jinsi ambavyo anaingiza sehemu zako za tupu yako, yani hujaisikia, unasikia tu kwa watu kwamba wanaume pia wanalia. Basi nakupa kitu ambacho unatakiwa kufanya. Pata hilo kopo ambalo nimelisema rajaa, lifungue vizuri, chukua vitunguu maji vitatu, katakata, yani hakikisha unavikatakata vipande vidogo vidogo, tupia ndani ya hilo kopo. Kisha tafuta tende tatu, toa mapeke ya ndani, chukua hizo tende, nazo tupia ndani ya hilo kopo. Kisha maliza, chukua punje kidogo tu, hata punje 4 za hizi karafuu, chukua kiasi kidogo, tupia ndani ya hilo kopo. Baada ya hapo chukua maji ya moto. Ukishachukua maji ya moto, miminia ndani ya hilo kopo. Ukishamiminia ndani ya hilo kopo, funga na hifadhi. Yaache kwa muda wa masaa 12. Kwa mfano kama umeyaweka kwenye mida ya saa 1 asubuhi, utakunywa jioni. Hakikisha jioni unayanywa. Tena hivyo hivyo ukiyaweka hiyo jioni, ukitengeneza maji mengine hiyo jioni, kunywa siku inayofuata. Ndani ya siku 3 mpaka siku 7 utaona maajabu makubwa, na utakuja kusimulia jinsi ambavyo mwenza wako anakusifia, jinsi ambavyo mwenza wako anasema utamu wako, jinsi lazima utaulizwa ni kitu gani unachotumia sasa hivi. Lazima uulizwe hilo swali na kuahidi, na utarudi hapo kwenye comment na utaniambia umejisikiaje ama mwenzako kajisikiaje. Kama ni mara yako ya kwanza kunitembelea, hakikisha unabonyeza alama ya neno subscribe hapo kujiunga kuwa pamoja na mimi, lakini pia usisahau kushare na watu wengine, usisahau kucomment chochote kile, usisahau kuongeza chochote kile ambacho unakijua kuhusu karafuu.